Mtazamaji wa The Champions, karibu katika kipindi chako cha The Champions, na leo utakuwa Champions atakaenda kutueleza kwa ufupi kuhusiana na ligi ya mwaka 2024 kwa 2025. Habari yako?
Mzima kabisa.
Salama.
Salama kabisa.
Unaizungumziaje ligi ya mwaka 2024 kwa 25?
Asante. Ligi ya 24 25 ama msimu huu ilikuwa ni ligi nzuri sana kwenye pande mbalimbali. Moja, kwenye uwezo wa timu kuonyesha kitu kilicho bora. Timu nyingi zilikuwa bora msimu huu, Azam, Singida, Yanga, bila kusahau Simba. Lakini pia tulishuhudia magoli bora kwa wachezaji mbalimbali kwenye ligi hii, wakiwemo wachezaji wa KMC, Dodoma, Yanga, JKT, bila hata kusahau timu zingine ambazo zipo madaraja ya chini zaidi. Lakini pia kwenye ligi hii ya msimu huu tulishuhudia usajili mzuri sana kwa baadhi ya timu. Kwa mfano klabu ya Simba ilisajili wachezaji wengi mbalimbali ambao wana uwezo mkubwa na walisaidia timu yao kupambania ubingwa wa ligi kuu, bila kusahau klabu kama ya Azam FC, japo haikufanya vizuri sana lakini iliingia kwenye ile resi ya kugombea ubingwa. Lakini tukio lingine ambalo nalikumbuka ni sakata la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga kugairishwa mechi yao Machi 8, lakini baadaye tukaona ikaja kuchezwa mwezi wa 5 mwaka huu.
Na wapi wamefeli katika ligi hiyo?
Asante. Kwenye kufeli hapo naweza nikasema bodi ya ligi pamoja na TFF, shirikisho la soka nchini, walifeli kwenye eneo ya kufanya maamuzi ya haraka, haswa kwenye mchezo wa dabi ambao ulishindikana kufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 3. Simba na Yanga zilipaswa zicheze tarehe 8, lakini ikaingia mizengwe mingi, mara Simba onekani, Yanga onekani, lakini pia bodi ya ligi na TFF hazikuwa na msimamo uliokuwa thabiti ambao ungewafanya labda timu hizo zicheze kwa haraka na bingwa angejulikana mapema, tofauti na ilivyokuwa bingwa amekuja kujulikana siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni mwezi wa 5.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Karibu katika kipindi chako cha The Champions, ulikuwa nami Mwasiti Ramadhani.